Ni vilio na majonzi katika kata ya Katesh, Gendabi, Jorodom na maeneo mengine yanayozunguka mlima Hanang'. Mafuriko makubwa ya maji yaliyotiririka kwa kasi kutoka mlima Hanang' yakiwa na mawe, magogo yamevamia makazi ya watu katika kijiji cha Jorodom, Gendabi pamoja na Katesh na kusababisha madhara makubwa. Taarifa ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga imeeleza kuwa idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko imefikia 47 huku majeruhi wakiwa ni 85, vyakula kuharibiwa huku watu wakikosa makazi. Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga akiwa na kamati ya ulinzi na usalama wamefika katika eneo la tukio na kujionea hali ilivyo. Eneo la mji wa Katesh, maeneo ya biashara kama maduka, eneo la soko kuu Katesh pamoja na stendi ya mabasi ni maeneo yaliyoathiriwa vibaya na mafuriko hayo. Juhudi mbalimbali za wananchi zinaendelea kutafuta miili iliyofukiwa na matope. Baada ya kikao cha mkuu wa mkoa wa Manyara na viongozi wengine kuketi usiku huu, inaeleza kuwa wanajeshi zaidi ya 300 wanatarajiwa kutua maeneo yaliyoathiriwa ili kuendelea na zoezi la uokoaji, ikiwa ni pamoja na kutafuta miili iliyofukiwa na matope. Wakazi wa maeneo hayo wanasema hawakutarajia hali hiyo iliyotokea, kwani mvua iliyokuwa ikinyesha siku ya Jumamosi ilikuwa ni mvua ya kawaida na ilianza saa 3 za usiku
Tano. Alafu na jinsi sasa hii hapo moja moja watu waliowaziwa na mtu huyo mtu utampataje? Mpaka uje utoe magogo hayo. Ili tope utampata mtu namna gani ili? Eh? Sio mtu watu.
Kuna mmoja pale amebeba mabucha yetu tunamuona kwa macho hivi.
Tuli mwenyewe amepigwa daftari na hii hata anazuia hii.
Na ikitolewa pale mtu anamcha nayo kweli? Cheki kule. Sasa kama nimeikuta kwenye maji wewe unataka nihifadhi ya nini?
Unaona? Wale majamaa wanatafuta vitu wale. Cheki. Hizi ndio unaanzaga hivyo hivyo. Wewe ukibahatika kuingia kwenye duka la mtu hapo
Mimi nakwambia wataingia ndani wanaiba.
Lazima waibe. Wanaiba.
Sasa tajiri anaenda wapi? Huyu tajiri anatafuta nini? Wanampeleka wapi huyu mwamba?
Umeona sheli hapo palipo?
hadi saa 8 za usiku, lakini ilikuwa ni mvua ya kawaida. Tumefika na kujionea hali ilivyo katika eneo la Katesh. Mkuu wa wilaya ya Hanang' Janet Mayanja amesema majeruhi wanapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Tumaini. Naye mwenyekiti wa halmashauri Rose Kamili amesema zoezi la uokoaji bado ni gumu, kwani kuna maeneo mengi hayafikiki. Mafuriko hayo kutoka mlima Hanang' yamevunja nyumba, mifugo imesombwa na kuharibu mali nyingi. Endelea kutufuatilia, tutakupa taarifa kadri zitakavyokuwa zinatufikia. Walter Habari inaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote kwa ujumla kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba. Mungu azipumzishe roho za marehemu mahali pema peponi. Amin.
Sio poa mjomba, hii sio poa, hii sio poa ndani ya Katesh.
Chukua vizuri tuwaonyeshe vizuri kule nyumbani. Hali ya huku chini ni huku. Ni hoji, ni hoji, ni hoji, ni hoji.
Mvuteni, acheni wakutane.
Mbona hana hata bendera? Rasi ana so rasi.
Ndio ile pale.
Dasi rasi. Eh.
Baada ya kuona vile nani kijiji kipate kile kitu mbele kuona kwa katikati
Hawana watu walikuwa hiyo.
Lakini hatukujua kwamba hizi chini hali hiyo hamna shida, ilikuwa hamna shida.
Hapa hapo hapo.
Mtu amekufa.
Hii ndio hali halisi jamani, ya mvua za El Nino.
Pigeni picha.
Hizi ni zile meza za nani za sokoni.
Vitu vya sokoni ndio.
Hii gari yenyewe hii. Cheki ile bike. Ile bike si imetolewa.